Bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. Kuna wakati mwingine tunashindwa hata kutoa simu zetu yani, kwa sababu simu ni mbovu. Sasa kwa nini uwe na aibu? Hebu nenda dukani kanunue Tecno Camon 15. Umeona hii kamera? Simu ina uwezo mkubwa sana wa kamera. Kwa hiyo hata chupa unaweza ukashuti zile video zetu za Snapchat nini, Instagram kwa kutumia Tecno Camon 15 na bonge moja la video likatoka. Kwa hiyo inabidi uende kwenye maduka ya Tecno Camon 15, una enjoy na Tecno, unakula mkwanja na Tecno, unapata mazawadi na Tecno, alafu inakuwa Tecno Camon 15. We bwana, nimekuja zangu Buza leo, nimemfuata jamaa ambaye anaitwa Kiwewe. Comedy ameanza kufanya toka mwaka 2001 mpaka sasa hivi 2020 yumo au vipi? So nimekuja kumfuata pande hizi za Buza ili nimtie ndani ya ndinga, alafu niende nikaongea na washikaji. Wacha tuone itakuwaje. Woza. Bwana, namfuata Kiwewe humu ndani, anaishi Buza. Kama unakumbuka Matumaini ile, kashafanya vitu vingi sana. Bwana, ni aje wazee? Mpo vizuri lakini maisha haina noma mwanangu.
Baadaye basi mimi naenda kitaa na mwana
Sasa inabidi upande kwenye ile ndinga pale.
ile pale. Ah, mwanangu full AC.
Leo mimi na wewe full AC.
Ah, maana mimi nimetoka kwenye series J.
Yaani wewe tu. Hata ukiamua kuvaa makoti mawili.
Oya mwanangu fresh. Tuenda mtaani au sio?
Bwana Kiwewe huyu hapa au siwe? Zama pale tuende zetu.
Na za maumu au sio?
Kasiti ya nyuma hapa.
Tuna change motion. Yesu wangu na Maria. Gingundifo.
Sasa koje ukutane na watu hawaijui hiyo mtaani.
Ah, I say itakuwa mbaya.
No, inabidi uwaelewe.
Watu wananiambia, "Hii mbona tumjui kama mkulima, mkulima na kutokea." Lakini sikupigi.
Kapotea huyo.
Nimeenda wapi? Wakati nipo Yesu wangu na Maria watu noma.
Bwana twenzetu mwanangu. Let's go. Ule mwana sasa hivi kwenye game unamuonaje? Yani game wake sasa hivi ikoje yani?
Kiwewe ukiangalia Kiwewe ni msanii wa zamani, sawa? Na ana comedy ya zamani. Sasa hizi kuna generation mpya ya comedy. Kwa mfano ukizungumzia generation mpya ni kama wale wa vitu yani hawa nani jambo na vijambo hawa ambao wanaonyesha na Wasafi TV, kama yule Maneno 10 anaongea sana. Hiyo ni yote ni wa zamani pia.
Kwani Joti naye si wa zamani? Kiwewe naye si wa zamani? Na bado ana nafasi ya.
Ila level ya talent imetofautiana. Level ya talent imetofautiana. Okay.
Kwa hiyo Kiwewe unataka kusemaje kwake?
Kiwewe, kwanza ukiangalia comedy ya Kiwewe napenda sana. Yaani uchekeshaji wake ana force sana. Ana force. Kuna aina nyingi sana wachekeshaji ambao wanapenda kuforce. Kwa mfano, Kiwewe ni msanii ambaye comedy yake ana force. Ni aina ya old school, si ya kisasa.
Kwa anatakiwa afanyaje?
Anatakiwa akopi na aina ya comedy ambayo sasa hizi ina trend. Kwa Kiwewe kama unaniona sasa hivi Wasafi TV.
Mwambie Kiwewe. Huyo hapo huyo.
Oya vipi? Naona fresh.
Fresh.
Ah, kizazi kipya uongo.
Kizazi kipya.
Mwambie ulivyokuwa
Kuna mshikaji. Ah, mshikaji yani.
Kiwewe. Mimi napenda kusimamia katika msimamo wangu. Kiwewe namkubali, sawa?
Unanishauri vipi? Unanishauri vipi?
Kiwewe namkubali sana. Na Kiwewe namkubali, Kiwewe namkubali.
Umeshusha buku 300 500.
Unajua kwa nini nakukubali? Kwa sababu wewe ni katika msanii ambao yani kuangalia kamera ni ngumu sana.
Kuangalia kamera. Hapa yenyewe siangalii kamera.
Unapoangalia hapo angalia kamera.
Hapa yenyewe siangalii kamera, sizoei.
Hapo angalia kamera. Ila katika wasanii ambao sawa hawaangalii kamera, wewe mmoja wapo.
Mimi. Uongo.
Yaani yaani angalii kamera.
sifa hiyo.
Unajua kuna wasanii pia unaweza kawa unaangalia hiyo tabia nayo Kingwendu. Kingwendu ana tabia kuangalia kamera. Kiwewe sija kwamba sijamaanisha nimemkataa totally.
Wewe unanishauri nini rafiki yangu?
Sijamkataa. Sijamkataa. Nakushauri kwamba
Niachane na sanaa nikalime yani.
no.
Ah, pengine naweza nikalima au nikauza kisusio yani.
Sana Kiwewe sanaa unajua sana, unajua na unaweza.
Najua uongo.
Sawa, unajua na unaweza. Na mimi siwezi kwa binafsi.
Mmoja nishaigiza na Nigeria.
Katika wasanii
Msanii ambaye ameigiza na Nigeria, mimi nimeigiza na Nigeria. Nikumbushe movie gani?
vijana.
Nikukumbushe Datu Lagos.
Aye, kweli upo na Kanumba ile.
Sasa msanii gani mkubwa akaigiza nje?
Sasa hiyo lazima uprove.
Kama unaogopa hivi unataka jamaa
Wewe jembe langu au sio?
Sasa hivi sijaonana naye muda mwingi sana kwenye game, hayupo kidogo, lakini sijajua kama tea kwenye game sasa hivi haonekani.
potea sasa hivi wewe.
Wasanii wengi sana sasa hivi hawapo kwenye magemu.
Kwa Kiwewe unaona kapotea ni sasa hivi yani hawi.
Kiwewe kapotea, hayupo sasa. Alisema kama sasa toka nimo kuona labda kwenye TV labda sijui ilikuwa 2005 labda.
Oyo vipi?
Bye bye.
Niambie.
Good baba.
Freshi? Kama kawa.
Fresh yo. Kama kawa baba.
Ah.
Yeah.
Naona live leo umeona ukutana na Kiwewe Mchaga Kishumundu.
Live. Na yeah, Mchaga Kishumundu.
Niambie.
Uonekane sasa hivi umejificha wapi sijui.
Ah, baba maisha tunalea.
Naona sasa vijana sasa wote wanakimbilia kulea, ni kwamba kila mtu maisha vipi? Ah, kulea lakini
Amna, mimi nalea maisha yangu, nayalea maisha yangu.
kulea maisha sawa, lakini ndo sasa hivi kusema kweli maisha jinsi yalivyo, kila mtu anakuwa yuko busy busy.
Naona mzee wa dread nini?
Yeah.
Uli nyama wewe. Au siku hizi mnakula ni?
Ah, kwa imani kidogo.
Maana zamani enzi zetu tunafuga hivi vitu tulikuwa hatupigi nyama.
Fuga.
Lakini sasa unakuta mtu kabana kwenye kona anapiga nyama. Yesu wangu na Maria.
Kashatoka kwenye mstari, sasa nitamshabikia vipi wakati mtu yuko nje ya mstari?
Ametoka kule kwenye mstari au wewe mwenyewe hujamfuatilia?
Naona mimi kwa mimi ninavyofikiria kwamba yuko nje ya mstari kwa sasa. Kama litaka kutoka basi arudi tena ili akae sawa.
Kwa sasa hivi inabidi arudi akae sawa.
Arudi akae sawa ili tuloka nusu mashabiki tuwe mashabiki kamili.
Mwambie
Ah, baba vipi?
Namwambia ndio hivyo.
Baba unanipota? Eti sipo kitamsilia? Baba inakuwaje?
Yani sawa.
Eti sasa unifuatilie mwanangu, aso poa, wewe unifuatilie ndugu yangu.
mwambie kwanza ulivyokuwa unamwambia.
Ndo namwambia bwana, kama ulikuwa uko nje ya mstari basi kaa ndani ya mstari.
Ah, niambie sasa mimi. Mimi umeanza kuniona miaka mingapi kwenye game?
Kama miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 ulikuwa wapi sasa kipindi hiko?
Kipindi hicho nahisi sikuwa vizuri.
Yaani ulikuwa vizuri kivipi? Yaani kwamba ulikuwa kijijini unasoma ama ulikuwa unasoma
Yani sio kuwa nasoma, yani kwamba sikuwa vizuri chumbani kwangu.
akiuchumi? Ah, TV. Kwako unaangalia kwa majirani.
Hata kwa majirani kwenyewe nilikuwa naogopa.
Sasa umeniona vipi? Yaani uko unanifuatilia vipi katika TV una?
Baada ya kuchukua TV kwa nyumbani kwangu. Sasa ni kama miaka 10 hivi au 8.
Ah, ndio wale kwa wanaenda kwa majirani, alafu wanachukua vicheleo wanafanya hivyo, afu wanamwangalia Kiwewe Mchaga Kishumundu hizo kaole hiyo.
Hapo nishamwagiwa maji sana mtindo huo.
Kaole, unajua ile kipindi nipo na Lei na Kanumba.
Mtindo nishamwagiwa maji sana.
Eh?
Huo nishamwagiwa maji sana nakimbia.
Eh? Mwagiwa maji, kuna mtu alipigwa spoku yake nani ya jicho, afu anamwambia mwenzake, "Oya, umeme umezima," kumbe jicho limetobolewa kwa ajili ya kuangalia mingu kwenye TV za watu.
Tatizo nyenyewe mnatuyumbisha sasa. Vitu vyenyewe vinavyotoka ambavyo vitu vinafanana fanana, utakuta huyu katoa hichi, huyu anatoa hichi.
Hata hizo nyinyi nani mmekalili watu wale wale tu kwenye game. Unajua afu watu wa maana tulikuwa tunapiga vitu vyetu, mnaona kama mnawapoteza, afu sisi ndio watu wa maana. Kisha subiria, wait for moment. Yesu wangu na Maria ngingu ndifongete la mnakiku kapo.
Kwa hiyo kinaitwa subiria.
We vipi? Mpaka napotea mlango mimi. 5,000 na 200,000 ipi kubwa?
Ah, mimi naenda kutoa 705,000.
Ah, wewe toa 200,000 ya kwako, 5,000 hiyo iache huko huko tu. Ah, mke wangu bwana wewe.
Naenda kutoa mume wangu 705,000, nachukua hela yangu ninokudai. Tusidaiane. Kila mtu afe na chake.
Wanawake wa siku hizi. Yaani wana roho ngumu.
Nakutakia safari njema.
Yaani 5,000 na kama hindi.
Nakudai sasa, sideni mume wangu, sideni.
Wewe unaweza ukaja kundai hata msibani.
Namshauri arudi kama mwanzo. Kama tulivyozoea.
Kazi. So sasa hivi amelegalega.
Sasa hivi yupo simuoneone, ndo hivyo.
Ah, utaona umeogopa kuniangalia majukumu.
Hamna, sikuogopi, sijakuona muda.
Majukumu gani? Mimi sina majukumu yoyote yani.
Mbona sijakuona muda kwenye game?
Ah, hujaniona mara mwisho lini?
Ah, kitambo.
Wajua kipindi kile nilivyokufariki kile. Ndio kipindi ambapo uko unioni. Niambie.
Fresh.
Fresh.
Mbona umepotea?
Nimepotea. Nimepotea wapi? Ndio nyinyi mnasema nimepotea wakati nimeniona. Umenipotea, ulienda polisi kutoa labii kwamba kapotea mtu fulani.
Hamna, nakuona hivi tu lakini sijakuona kwenye nani muda mrefu.
Kwenye mitandao nioni, kwenye mitandao.
Kazi zake uziona.
Kuizoea kwenye mitandao.
Kazi zake sasa hivi sizioni.
Wewe una simu au una kiswaswadu?
Na simu?
Wewe kama una kiswaswadu huwezi kuniona. Kama una simu smartphone kama hii, lazima unione. Ukiingia pale haki wewe kome unakuwa unaniona.
Kiwewe uwezo wako wa comedy, kwa mimi kama mimi namkubali sana yule jamaa, lakini kutokana tu na mazingira tuseme ya miundombinu ilivyokuwepo kipindi kile na sasa hivi, ndo alikuwa anaonekana kama vile upo chini, lakini kama angekuwepo kama kwenye underground ya sasa hivi, nahisi kama naye angekuwa ameshatoboa na angekuwa mtu mkubwa kama walivyo kina Masanja kina nani.
Sio mkubwa wewe.
Yule kwa sasa hivi asiasikiki, si unamsikia Kiwewe sasa hivi asikiki.
Na ukikutana naye au ukimuona kitu gani ambacho ungemwambia?
Nani Kiwewe? Kiwewe mimi ningekutana naye au ningemuona kama ningekutana kama nilivyokutana na wewe hivi sasa hivi, ningemwambia aendelee kukomaa tu, arudi kwenye game kama kawaida.
Au vipi? Yaani akomae sana.
Akomae akaze tu.
Kingine kipi ambacho ungemwambia?
Kingine ni ambacho ningemwambia, ningekaa naye chini, ningepiga naye story nyingi sana babu.
Au vipi? Hebu mwambie huyo hapo.
Baba tupige story sasa.
Aya, aya, aya. Inakuwaje kaka?
Shwari, niambie.
Bana, inakuwaje bwana?
Fresh.
Shwari.
Ah, tupige story mwanangu.
Aya.
Mwaka sasa tukutana siku tutakaa chini tupige story. Make a story with me.
Au sio?
Yeah, of course. Kwa sababu wasanii wa zamani kwanza sifa yetu kubwa tunajua Kiingereza.
Bwana kaka. Au sio?
Ah, tumesoma.
Da, babu sasa mimi hapo kwenye Kiingereza hapo mimi nilikimbia umande babu.
Ehe, niambie manake kizazi cha zamani. Unajua wewe umeongelea kipindi kile cha Joto, Mpoke, Masanja, kipindi kile ambacho sisi tupo wote kwenye TV unajua.
Ndio ndio.
Yaani kipindi tuna haso.
Ndio.
Unajua sisi ndo tumewatafutia njia ambao wapo. Uliona Datu Agosti Kanumba hapa?
Kanumba mbona
Messi Jensen nani wale?
sikukuona mule babu.
Datu Agosti baba hujaniona.
Sijakuona.
Nikukumbusha kipande kile cha ndani cha mziki pale baba nega Raymond my son. Pale watu wa mziki nini mzee kama kawaida pale. Nilikuwa hapo nimeshika tai ndefu.
Mimi nakukubali sana.
Mwenye dada akose shemeji, ona dada.
Baba mimi sina dada.
Sasa unaishi vipi hapa mtaani yani?
Nani mimi?
Wewe nipe dada wewe ujivunie una shemeji msanii.
Sasa dada sina dada haya.
Najitathmini, najifuture lingi. Yesu wangu na Maria kwamba kwa nini kuna magesti mengi kuliko shule za kata?
Ndio ujue maisha yamebadilika sasa hivi.
Yaani kila kona ukikunja huko sisi kwa sisi guest house. Ukikunja huko kwingine toroka uje guest house.
Unasijua mteja wao nini?
Ukienda huko mkienda mmeenda guest house, yani magesti yamejaa.
Utakuwa mteja wao.
Ah, kwa upande wangu mimi naweza.
Na ukikutana naye hivi ni kitu gani ambacho labda ungependaga kumwambia?
Ah, sababu yule bwana binadamu mwenzangu nitamwambia nakupenda sana kwa kuwa kuigiza unaweza, kozi endelea na kipaji chako. Yaani siwezi kuongea sana, kozi namkubali. Hivyo tu yani.
Mwambie.
Kiwewe nakupenda.
Huyo hapo.
I love you too. Mambo mzima.
Kama mfupi.
Wow. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Mzuka.
Nashukuru kwa kunipenda. Oh, yeah, kiwe nakupenda Mchaga wa Kishumundu hapa Baba Solomoni.
Ah, basi mimi mua pamoja hapa.
Mchaga au sio?
Yeah.
Mimi sina mtu.
Una mtu.
Unasemaje yani?
Ah, mimi niko single.
Upo single? Da, basi takuwa vizuri kwetu tukabadilishana damu yani.
Binadamu.
Tukachange motion unasemaje?
Ah, tatizo nini?
Eh.
Si unajua tunaelewana kabisa.
Tu haina shida, mimi mwenyewe mimi nimekukubali.
Eh? Kwa una shilingi ngapi unanipa?
Yes, wangu na eh?
Una shilingi ngapi?
Ah, wewe sasa sema, wake mimi siwajui. Wewe nimalize tu mimi Mchaga wa Kishumundu yani, mimi Mchaga.
Nikumalize? Ah.
Yesu wangu na Maria.
Basi nataka 50,000.
50, 50 tu.
Yeah.
Mbona ndogo hivyo? 50 hata kodi ya nyumba itoshi.
Lakini 50 ushaelewa lakini. So kitonga.
Angalia huko.
So kitonga.
Da, ise, nani zinasaidia?
Nini hizo?
Nani?
Dozi zinasaidia hizo.
Aso dozi, msosi, misosi, misomoro.
Dozi. Amna, mna kwa mlenda.
Mi naomba tu aongeze juhudi katika kazi zake, washabiki wake tupo tunamkubali.
Niambie.
Aisee, poa.
Safi, mbona hata uniagi unikumbatie nini? Naona umeogopa shemeji.
Si unajua tena siku hizi corona.
Ah.
Hivyo yani.
Shwari.
Safi.
No, nikubali. Da, nashukuru.
Napenda kazi zako kwa kweli.
Ete. Jeje. Au ile jeje wewe jeje.
Hivyo
Jeje wewe jeje.
Hivyo.
Au ndo ile jeje wewe jeje. Au
Hivyo hivyo ndo staili zetu jeje.
au sio?
Sana.
Da, fresh mwenyewe nimekubali nini?
Haya, tupo kituo kimoja.
Motown Sanya. Motown Sanya. Sanya Sanya Sanya. Sanya Sanya Sanya. Motown Sanya. Motown Sanya.
Nilikuja nikamtoa hapa Kiwewe hapa, au sio? Sasa na mimi nimemrudisha tena hapa hapa.
Bwana, mimi hapa ulinitoa hapa eh?
Na nimekurudisha hapa hapa.
Kwa sababu upande nilikuwa nimenyoa upande huu unajua sikukwambia, sasa hivi nitakumaliziwa huu.
Au sio? Poa.
Alafu napiga mafesho. Lisi je.
Haina noma.
Chao. Mida.
Bwana, haina noma. Bwana huyu anaitwa Kiwewe au sio? Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli? Woza. Sasa itakuwaje? Time bado inaruhusu au sio? Na Na hii ni time ambayo mimi waga nagonga biti kwa washikaji zangu, alafu nisikie kama wao wanaweza kushusha ile mistari ambayo inakuwepo kwenye ngoma ambayo mimi naigonga hapa, au vipi? Na leo nagonga ngoma ya Maua Sama na Hanstone inaitwa Iokote. Ilitoka mwaka 2018 na ni bonge moja la ngoma ambalo lilisumbua sana. Na mpaka sasa hivi ina views milioni 18 na kadhalika kwenye YouTube channel ya Maua Sama, ndo track ambayo inaongoza mpaka sasa hivi, au vipi? Lakini audio yake pia ina milioni 2.
Nikikuona na banwa na haja, baby, nakuwaga kitoto nganga.
Niko zangu Temeke na nataka niwavalishe washikaji headphone, alafu wataniimbia hii ngoma ya Maua Sama pamoja na Hanstone Iokote. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, tuue hapa na Tecno Camon 15.
Hey.
Hey.
Oh yeah. Oh baby.
Wewe mwenyewe.
Oh baby, nikikuona na banwa naja.
Oh baby, tadona kutuna kutuna na.
Oh baby, funga funga water. Oh baby, funga funga funga.
Oh come to the pande, come on the pande, gande, tuwe wote.
Oh, come to Sunday to love you. Oh, best
Niokote.
Nazoenda kwa juu chini naizamia iyo kote.
Niokote.
Nakutunga na chuchumia.
Oh
Na moto moto.
Tinga moka kitenge mikote mtoko.
Bega kwa boda tutembee, chocho kwa chocho.
I I just one token sotko.
Mpira ushawekwa kati, nahitaji magoli kwa pinga za kupiga shuti ni kudaki.
Oh, come bande yo wote.
Oh, kambe bikambe, msumari kwa nyundo nigonge. Oh, kambe to Sunday.
I love you. Yokote. Malaki kwa bantu ni Tanzania yokote.
Tulia.
Niokozi.
Ningula loti marage sijazoea yokote. Chini na chemea.
Ah. Oh yeah. Baby. Oh baby.
Twende niokote.
Umeua?
Wa fresh mwanangu.
Ngoma kali eh?
Iko poa, iko poa mwanangu.
Unaisikia vizuri kabisa.
Very well.
Kwenye hizi headphones za Tecno.
Yeah.
Au vipi eh?
Don't worry. I don't worry mwanangu.
Au vipi eh?
Pamoja we together.
Hamjasema sasa. Yaani tatizo linapoanzia ndo hapo. Eh bwana, tukutane tena next time. Mimi naitwa Motown Sanya, Nembo wa mtaa. Nimegonga ngoma ya Maua Sama akiwa amemshirikisha Hanstone, ngoma inaitwa Iokote. Yule mzee yule inabidi nimtafute tena. Na au vipi eh? Endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV. Shukrani sana kwa Tecno Camon 15 ndio ambao amenipa mchongo wa mimi kuplay gonga beat, lakini ndio ambao wamesimamia mchongo mzima wa hivi ni kweli Motown Sanya, Nembo wa mtaa. Asante sana mwanangu Oscar Fashion kwa mitupo mikali kama iyaka. Mwanangu Black Use Store, viatu vikali, sio iyaka ni hapa. Kuchapia nao ni sehemu ya maisha. Achana mimi wewe. Tukutane tena next time. Behind the camera anaitwa Chuma TZ, Omi, Romi kama Romi.
Shukrani sana mwanangu Juma Dere.
Oh basi IOKOTE. So kwa bedi kwa kochi kitanda naichumia IOKOTE.
Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.